Mtazamaji wa CMB Bright TV, sijawaacha mbali. Leo nimekuja kuendeleza mwendelezo wangu wa kipindi chetu cha fashion, na leo niko Tabata, bado niko Tabata Segerea. Na leo nimekuja kumtembelea Mr. P Fashion Pamba Kali. Yeye anadili na wasanii, kwa wale wasanii ambao wanapenda kuvalishwa na kusi wewe msanii ambaye unapenda kuvaa, kuwaka na kutokelezea, usiache kuja kwa Mr. P Fashion Pamba Kali. Anapatikana Tabata Kinyerezi, anakuvalisha kama mimi kuanzia juu mpaka chini kama unavyoniona nimetokelezea kwa Mr. P Pamba Kali. So twende tukamsikilize ni yapi ambayo anakutana nayo katika kuwavalisha wasanii na kufanya mtu avae akapata muonekano mzuri na akapendeza. Mambo, kwa majina unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Mr. P Pambakali Fashion. Nipo Segerea mwisho, karibu na stand.
Sawa. Kwa msimu huu hapa wa sikukuu, kwa wewe unadili sana na kuwavisha watu jinsia ya kiume, ni kwa mavazi gani ambayo yanatoka sana kwa msimu huu hapa?
Ya, kwa msimu huu kama huu msimu wa sikukuu, kwa mimi kama Mr. P, yesa kama mfanyabiashara, nisijisifie sana kuwa kama sijui nani, kama mfanyabiashara ila Mr. P, ninavyofahamu kwa msimu kama huu nanili kodi navotoka kwa kasi kwa msimu kama wa sikukuu ambao unaelekea sikukuu, umeona kuna koti, kuna makoti, umeona, na kuna track na kuna vipensi, yani kuna nguo za aina nyingi tu, umeona. Pia kwa mimi kama Mr. P na uwezo wa kumvisha msanii au naweza na nishafanya hicho kitu cha kumvisha msanii kuanzia juu mpaka chini, umeona. Na pia nishafanya biashara kibao tu, na pia nishawahi kukodisha kwa mtu labda anaenda kuigiza, labda mtu anakuigiza, labda mtu anataka nguo aenda kaigize, labda yote na nilivyote mimi nafanya.
Sawa, wewe unaweza kuvalisha pia msanii. Wewe mtazamaji wa CMB Bright TV ulioko hapo unatutazama sasa hivi, nataka kwenda kwa Mr. P anivalishe mimi niwe na muonekano wa kisanii, ili yule mtu ambaye anataka kuja kuvalishwa na Mr. P aone ni quality ipi na ni fashion ipi itampendeza zaidi na akaenda kupendeza katika kile anachokwenda kukifanya. Na kusi wewe mtazamaji, usitoke hapo ulipo, subiri hapo hapo ukaweze kwenda kuona ni kitu gani Mr. P anakwenda kukifanya kwa wakati huu hapa. Sasa nataka univalishe mimi, tuonyeshe kwamba ni Mr. P ni kitu gani anamaanisha au ni fashion ipi ambayo itakwenda kukonga nyoyo za watazamaji ili kesho na kesho kutwa ukapata msululu wa watu katika biashara yako.
Sawa, hamna shida.
Haina no. Haya mtazamaji wangu, wewe unayependa kwenda na fashion, kwenda na wakati, kupendeza kama mimi mtangazaji wako. Unaona nimetupia koti langu la kijanja zaidi, japokuwa kuna joto, lakini mimi nataka kwenda na wakati, kwenda na fashion. Kwa hiyo nakusi wewe mpenda fashion, mpenda mitindo, wewe kaka, wewe dada unayependa kupendeza katika msimu huu wa sikukuu, basi nakusi ukaribie dukani kwa Mr. P Fashion ukaweze kupendeza, ukaweze kupata nguo kali na za kijanja zaidi na zaidi. Na kusi wewe mtazamaji, usitoke hapo ulipo katika kipindi chetu cha fashion ili uweze kwenda kujionea vitu bomba vizuri na vinavyovutia zaidi, na tukaweze kujua huu msimu huu wa sikukuu ni nguo gani zinatoka sana kwa wafanyabiashara wa nguo, viatu, pochi pamoja na wasusi walioko masaluni. Ni kitu gani ambacho kinatembea zaidi kwa wafanyakazi wetu wa nguo na wasusi wetu masaluni. Na kusiwe mtazamaji, baki hapo hapo ulipo tukaweze kwenda kujua 1 na 2 na 3 katika fashion. Usiache kupendeza katika msimu huu wa sikukuu. Twende na fashion jamani, twende na wakati, tupendeze kama hivi. Kama unaponiona mimi nimetupia nguo za kiume lakini nimetokelezea. So nakusihi wewe mdada unayependa kuvaa nguo za kiume, kutinga nguo za kiume, kutinga makoti makali kama haya hapa, usiache kuja kwa Mr. P Fashion Tabata Segerea akaweze kukuvalisha, kukupendezesha kama mimi nilivyodamshi na nilivyopendeza. Pia anavalisha wasanii pia wote wa kike na wa kiume, anawavalisha na unapendeza vizuri kabisa. So nakusihi wewe mtazamaji, katika msimu huu wa sikukuu chimbo letu ni moja tu la kijanja, ni kwa Mr. P Fashion, anapatikana Tabata Segerea, mwisho wa gari. Ukifika pale ulizia kwa Mr. P Fashion, basi utaletwa moja kwa moja ili ukaweze kupata mikato bomba bomba kama mimi mtangazaji wako nilivyotokelezea. Kaka, mambo mzima?
Poa dada.
Mimi kama mwana fashion nataka kujua ni changamoto gani ambazo nakutana nazo katika kumvalisha mtu.
Unajua bwana, kuna changamoto zipo, changamoto na nili, yani changamoto unazokupata kani, kwa mfano mtu unamvalisha vizuri, aidha labda ni msanii au labda mtu aidha labda mtu anaigiza, unajua. Kwa hiyo changamoto zake zipo unapata. Kwa mfano mtu unamvalisha nguo, yani unamkodishia, kwa mfano kama huyu hapa mtu anaigiza kwa mfano, umeona, yani mtu unampa nguo vizuri, umeona.
Ila ikifika muda wa kuzirudisha nguo, aidha labda ataanza labda kuweza kukusumbua, umeona? Ila katika changamoto katika biashara, changamoto biashara ipo kiukweli, umeona? Ila na kuna changamoto na kuna raha yake pia.
Sawa. Wewe kama mwanamitindo au kama mtu ambaye unavalisha wasanii, kwa vazi langu hili ambalo mimi nimelitinga hapa, unanionaje? Hebu nipe max kwanza.
Yeah, yani hapo kwa vazi ambao umelipiga sister, haki ya Mungu wewe umeua.
Sana.
Yeah, unyama sister.
Haya basi nipe 5 mwanangu.
Unyama.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, I hope umeenjoy kipindi chetu bomba kabisa cha fashion. So nakusii wewe mtazamaji wetu usichoke, uendelee kufuatilia vipindi vyetu bomba zaidi kupitia YouTube channel yetu. Uende katika YouTube channel yetu ukasubscribe, ukashare, ukalike na kucomment ili uendelee kupata vipindi vingine bomba zaidi na zaidi. See you next time. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.